Anamwambia hapo hujaenda vizuri, hapo hujasema vilivyo, na mpaka mwishoni tunaona ya kwamba Petro anazidi. Wakati nyakati za mwisho za Masihi tunaona Petro anaenda kumkana Masihi, si ni kweli? Wakati Masihi yako katika nyumba ya mateso, Masihi alikuwa amemwambia Petro, alikuwa amesema ya kwamba atasimama na Masihi mpaka dakika ya mwisho, lakini Masihi akimwangalia moyoni mwake aliona ya kwamba huyu wakati atakapoona mateso ambayo anaelekea kupata atanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Yule mwingine na yeye Judasi ambaye alikuwa ni wa hapa karibu sana na Masihi, naye alimkana na akamsaliti nyakati za mwisho. Kwa hivyo Petro alipoongoka, na tunasomaga katika kitabu cha Luka ya kwamba Masihi amemuombea ya kwamba wakati atakapoongoka wapatie ndugu zake nguvu. Kwa hivyo hii nguvu ambayo tunapata katika kitabu hicho tumesomewa, ningetaka urudie tena tusikie vile ambavyo inatuambia katika First Peter chapter 1 verse 13. Ningetaka urudie tena na mimi nitasoma kwa Kiruga.
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayotolewa katika ufunuo wake Yeshua Masihi.
Kiruga inasema namna hii: tondu ucio wihotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo mũkĩrĩgagĩrĩra kwĩrĩgĩrĩra wega wa Elohim ũrĩa mũkaheo hĩndĩ ĩrĩa Yahshua Mesia akaguũranĩrio. Sasa mimi nikikuuliza, Petro anasema tujifungeje viuno vya nia zetu? How is it possible to guard your loins, your minds? Inawezekanaje? Mr. Peter, is it possible ya kwamba umeguard, umejifunga na anasema guard your loins, si ndio? Si ndio amesema? Amesema namna hii kwa Kizungu. Yes. Amesema namna hii. Wherefore gird up the loins of your mind. Wakati nilikuwa naangalia hili neno guard up your loins ya your mind, kuna mtu alikuwa anaeleza hivi ya kwamba nyakati za kale, nyakati za hizo za kina Petro, kina Judasi na kina wengine, labda mavazi hayakuwa haya, si ni kweli? Mavazi hayakuwa haya. Kwa hivyo wao labda walikuwa wanavaa kanzu. Kwa hivyo ungehitaji kufanya kazi, ama labda ni kuruka, ama ni kukimbia, ama ni kupigana, ama jambo lingine lolote, kuna vile ungeshika hicho ama hilo vazi lako ili uweze kufanya kazi ambayo unaikusudia kufanya kwa usahihi zaidi. Baba wetu apee sifa. Ni kama vile unaonaga mtu labda anaenda kufanya kazi, labda anafungua shati, anaikunja mikono ili afanye nini? Aweze kufanya hiyo kazi, na hiyo kazi inakuwa ya kufanyika kwa njia rahisi. Mwingine labda ni kama jembe, unaona anatemea mikono mate ndio grip iwe sahihi zaidi. Baba wetu apee sifa. Sasa Petro naye anatuambia guard, wherefore gird up the loins of your mind. Jifungeni viuno vya nia ze. Sasa hiyo kufunga ndio na mimi nataka tufunge ili tuweze kupata jambo angaa mawili matatu ambayo tutaweza kuendelea hapa na baba wetu atatuwezesha kwa sababu ya uweza wake mkubwa. Tulikuwa tumesoma nyakati ambazo nilisimama hapa mara ya mwisho, tuliweza kusoma katika kitabu cha Revelation na tukasoma chapter 1, na wale ambao labda tulikuwa na nyinyi hapa tuliweza kuona ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinaitwa Ufunuo kwa sababu Revelation ni kureveal mambo ambayo yalikuwa yamefunikwa. Hebu tusome kwa nini inaitwa hivyo katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 9, nafikiri ni hapo. Tusome.
Ili na alafu tuendelee katika Ufunuo tuone inaitwa Ufunuo kwa ajili gani. Danieli chapter 11 verse 9.
Inasema, naye huyo ataingia katika ufalme wa samahani. Naye huyo ataingia katika ufalme wa mfalme wa kusini, lakini atarudi mpaka nchi yake mwenyewe.
Danieli chapter 11 verse 9.
12:9.
Oh, 12:9, yes. 12:9, yes.
Akasema, enenda zako Danieli,
Ndio. Ndio hapo. Ehe, nenda zako Danieli.
maana maneno haya yamefungwa
Maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwi.
na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Baba wetu apee sifa. Kwa hivyo Danieli wakati alipokuwa ananenewa na malaika alitamani sana kujua yale maneno ambayo alikuwa anayatabiri, maneno ambayo alikuwa anayaona, alikuwa anatamani sana kuiona, kwa sababu hata ameambiwa ya kwamba hekima itaongezeka. Na vile tunavyoona hapa, labda mtu ambaye ako nchi ya ng'ambo ananiona nikiongea hapa, Shalom, anafuatana na sisi vile tunafanya hapa, si ni kweli? Mtu mwingine ako nyumbani na mnaongea hapa kwa hapa. Kwa hivyo hiyo ni hekima ambayo imeongezeka. Nyakati za Danieli labda hakukuwa na manyumba kama haya, labda walikuwa na njia zao za kujenga manyumba. Mataa hawakuwa na kama hii ya stima, kwa sababu labda walikuwa wanatumia jinsi ingine ya kuleta mwangaza katika manyumba yao. Sasa hii leo ni unaenda unapiga switch katika ukuta, unafanya nini? Mwangaza unaingia. Baba yetu apewe sifa. Huo ni part ya hekima kuongezeka ambayo Danieli alikuwa anatamani kuiona. Sasa tutaona tukienda katika, kwa sababu tumesikia kwamba Danieli ameambiwa seal up, afunge hayo maneno mpaka nyakati za mwisho. Sasa Danieli ameifunika na ameenda kulala. Akaambiwa ya kwamba katika mstari wa mwisho kabisa ya kwamba atalala mpaka wakati ambapo atafufuliwa na kupewa nafasi iliyo yake katika ufalme. Hivyo ndivyo inasema katika Danieli chapter 12 mstari wa mwisho. Sasa Danieli akalala. Ni kama alikuwa anaambiwa kwa heri. Sasa katika Revelation chapter 22 verse tuone sasa inatuambia namna gani katika hii maneno chapter 12 verse 10. Revelation 22 verse 10.
Inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Akaniambia Sasa malaika naye ambaye alikuwa anaongea na Yohana amemwambia kwamba usiatie muhuri, kwa hivyo ikae ikiwa open kwa sababu nyakati zimekaribia. Sasa nyakati hizo ni zetu sisi. Nyakati ambazo Danieli ameambiwa afunike imefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ukianza katika chapter 1 ya Ufunuo utaona ya kwamba baba wetu amempatia Masihi ufunuo ili ampatie malaika, ili naye malaika aletee Yohana, naye Yohana akaambiwa sio hivyo tu, utakayowaona ufanye nini? Utakayoona ufanye nini? Uyaandike. Shalom. Utakayoona ufanye nini? Uyaandike. Na ndiposa sasa na mimi nikiwa hapa na wewe ukiwa hapo unasoma kwa sababu yaliandi iko na protocol ile unaonaga kwa serikali, ati fulani hawezi sema mbele ya fulani, fulani hawezi sema mbele ya fulani. Baba wetu akampatia Masihi, Masihi akampatia malaika, malaika akampatia nani? Yohana, naye akaandika, ndiposa nasi tunaweza kuyasoma nyakati hii ya leo. Hiyo ni kurudia tu katika chapter 1 kwa sababu tunaendelea na tukaona Alfa na Omega ni kusema namna gani? Ni kusema wa kwanza na wa mwisho, yaani hakuna mwingine yote isipokuwa baba we, huyo ndiye baba, Alfa na Omega. Na katika mstari wa 3 tukaona kuna baraka za watu ambao watakasoma kitabu hiki cha Ufunuo. Shalom. Baba wetu apewe sifa. Kuna baraka za watu ambao watasoma kitabu hiki cha Ufunuo. Sasa hapo ambapo ulipo na umefungua kitabu cha Ufunuo, unaona baraka kwako? Maandiko inaweza danganya. Kama tunasoma, si kwa hivyo tuna baraka. Haya, katika mstari wa 11. Hebu nisomee hapo chapter 1 verse 11.
Inasema ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Endelea.
Nikageukia niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Sasa Yohana anasikia sauti ikimuongelesha na akaambiwa atakayoona ayaandikie makanisa saba. Na alipoenda kuangalia sauti ambayo ilikuwa inamuongelesha aliona nini? Sijui kama tungekuwa na whiteboard hapa, Mr. Gatune. Kuna kalamu ya kuandikia? Kalamu iko? Iko? Sawa. So do the necessary, kwa sababu hii lazima tutumie kitu ambacho tunaandikia. Akaambiwa ya kwamba uandikie makanisa saba, hata kama tutatumia dakika 5, lakini it's better. Kwa sababu hali ya kurudia, mimi nashangaaga na mwalimu ambaye ako shuleni. Unaonaga mwalimu labda anafundisha lower classes. Zamani zetu kulikuwa na class 1, 2, 3 na 4 hapo hivyo. Na huyo mwalimu labda atazeeka, ataanzia kazi akiwa hapo lower class na ataretire akiwa hapo lower class. Si ni kweli? Kwa hivyo huwa anachoka. Hawa atatoka wakuwe wazee na wamletee watoto. Mimi nilikuwa naona hivyo ushago ya kwamba mwalimu fulani amefundisha wazazi na wamekuja wamekuwa walimu pamoja na yeye na wanafundisha watoto pamoja. Alikuwa anachoka kusema ati hawa watoto, mimi nimekuwa mzee siwezi fundisha tena. Kahiga, suppose kama ni wewe umefundisha, wao wameenda class 8, form 4, campus na nini, unaletewa watu wengine tena, tu wengine tunapigana, tu wengine tunafanya nini, na hiyo yote ni kazi ya mwalimu. Sasa hata hivyo sisi ndivyo tulivyo, kwa sababu mimi isipokuwa ni hiyo maana mambo ya kurudia rudia, na kama vile lesson tumesomewa hapa asubuhi, nimesikia mambo ya ajabu, nikasikia lesson hiyo ni kama sijawahi isikia tena. Vile imesomwa na vile nimeisikia ni kama haijawahi somwa. Kwa hivyo usichoke. Wakati nasema hivyo, wakati bodi inaingia. Nimesikia pia mfundishaji wetu wa lesson amenifundisha kitu cha maana sana ambacho sijawahi fikiria. Ati suppose mimi niko na 80 kilograms ama uzani wangu ni kilo 80, si ni kweli? Na ulimi ni 250 grams. Sasa 250 grams itapeleka 79.750 kilograms, 79.750, si ni kweli? Katika jehanamu. Hebu imagine hiyo. Mimi nimepiga mahesabu nikaona kweli ulikuwa umepiga mahesabu, na baba wetu akubariki sana. Umenifundisha kitu ya maana sana siku hii ya leo. Sasa tumesikia kuna makanisa 7 ambayo yaliambiwa yataandikiwa huu ujumbe. Baba wetu apee sifa. Huu ujumbe ambao ulikuwa unapelekewa haya makanisa 7. Alipoangalia nyuma, angalia nani alikuwa anamuongelesha, akaona nini? Mataa 7. Si ni kweli? Haya, hebu endelea katika mstari huo wa 15.
Inasema,
Soma 13.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Haya, hapa kuna 7 churches, si ni kweli? Na msichekele handwriting yangu, mimi sio mwalimu kama huyu. Mimi labda nitaandika ikienda ikifanya hivi, lakini yeye ni mwalimu zaidi. Katika mstari huo wa 19, hebu tusomee hapo.
Nasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, Nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Haya, hapa kuna seven churches na kuna nini ingine? Seven what? Seven stars na seven lamp stands. Si ni hivyo? Sasa akaambiwa anataka, sijui kama nyote mnaona, akaambiwa anataka apewe hii siri ya nyota saba na mataa saba. Hii ndio anafaa kupewa siri yake, si ni kweli? Sasa katika mstari huo wa 20 ningetaka urudie ili tujue hiyo siri ni gani katika huo mstari 20.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba,
Haya, hapa tumesikia nyota saba ni seven malaika, angels. Sinaandika kwa hivyo. Haya, na mataa saba ni,
na vile vinara saba ni makanisa saba.
na haya mataa saba ni nini? Ni makanisa haya saba. Sasa hapa alipoangalia nyuma yake akaweza kuona nini? Mataa saba. Si ni kweli? Hapa tuko na seven lampstands, hapa tuko na 3. Si ni hivyo? 1 2 3 4 5 6 7. Sijui kama mnaonaga kitu kama hiyo. Si mnaonaga kitu kama hii? Hii mataa saba, poleni kwa wale ambao najua mnaona tu ama mnajua tu hii ishara ya mataa saba tumesikia inalinganishwa na makanisa sasa katika chapter 2 ili tuharakishe, nataka tuingie katika chapter 2. Hapo tumetoka chapter 1. Tuingie katika chapter 2 tusikie inatuambia namna gani. Andika, asoma chapter 2 verse 1.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Sasa hapa kuna kanisa ambalo moja linaitwa Ephesus.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Haya, fikisha hapo. Hapa tumesikia kuhusu malaika wa hii kanisa ambayo tunasikia inaitwa Ephesus. Ephesus katika tafsiri nyingine ni kusema namna gani? Huo kanisa ilikuwa inaonekana ikiwa namna gani? Lovely, desirable and lovely. Hii kanisa ilikuwa lovely and desirable kwa mtu labda ambaye anaandika. Na katika mstari wa 7, hebu rudia tena
Mstari nasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
wa 7.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Elohim.
Sasa ule ambaye atashinda atapewa nafasi ya kuingia katika bustani ya shamba la nani? La Elohim. Baba yetu apewe sifa. Hakuna hakika mzuri.
Kama kuahidiwa ya kwamba utaruhusiwa kuingia katika bustani ya shamba la Elohim. Baba wetu apewe sifa. Unajua tukisoma katika Genesis tunasomaga vile Adam na Eve walikuwa wanaishi katika the Garden of Eden, si ni kweli? Na itarudi kurejeshwa vile baba wetu alikuwa ameumba dunia na maana yake. Kwa hivyo vile alikuwa ameumba dunia ikawa nyakati za mwanzo, hivyo ndivyo atakavyoirudisha. Baba wetu apewe sifa. Na tunasikia kwamba yeye ashindaye atakubaliwa awe akila mazao ya mti wa uzima ambao uko katika bustani ya nani? Ya baba wetu. Baba wetu apewe sifa. Tunajua wakati Adam na Eve walipoasi na wakatamani, wakaambiwa ya kwamba katika hili shamba kuna miti ya aina yote, lakini kuna mti mmoja ambayo nimewakataza msi. Wao walitamani, shetani alipokuja akawadanganya na wakala mti ambao ulileta kifo. Shalom. Lakini katika hiki kitabu cha Ufunuo tumesikia kwamba kuna mti wa uzima ambao watu watakula ili waishi milele. Ule tunda watu walikula na wakaanza kufa, lakini kuna tunda lingine ambalo washindi watakula na waweza kuishi milele. Katika verse 8 inasema namna gani?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Smirna.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Hii kidogo tu. Hili kanisa ambalo linaitwa la Smirna lilikuwa ama ni nyakati ama ni period ambayo ilikuwa ni ya mitume, na wakaweza kuteswa sana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nero. Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Nero na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Diocletian, na waliweza kuuliwa sana. Na hapo ndipo tunaona historia ya kanisa, watu wengi sana waliweza kuuliwa. Na hili jambo lilikuwa ni persecutions, ama maana ya Smyrna ni persecutions, kwa sababu waliweza kuteswa sana. Baba wetu apewe sifa. Hebu endelea kidogo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Ndio.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Haya, kwanza fikisha hapo ya kwamba tumesikia verse 11 ya kwamba ule ako na sikio afanye nini? Vile Roho anaambia makani ya kwamba yeye ashindaye hatafanya nini? Jemu, yeye ashindaye atafanya nini?
hatapatikana na madhara.
Jemu, yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili, si ndio? Hatapatikana na mauti ya pili, kwa sababu kuna mauti ya pili ambayo itawala walimwengu, lakini wa Masihi hawatapatikana katika hiyo mauti ya pili. Baba wetu wape sifa. Inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Yes, kwa sababu Wamasihi watakuwa ni washindi, hawatapatikana na mauti ya pili. Mauti ya pili itakuja kuangamiza wale ambao hawakukaa vile neno ilikuwa inasema. Haya, tuingie katika kusanyiko la tatu, inasema namna gani?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Pergamos.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, Kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Haya, hapa tunasikia kwamba hili ama period ingine ni ya muda ambao ulikuwa unaitwa wa Pergamos na ulikuwa unaitwa the high and exalted. Hili jambo tunasikia baba wetu akisema ya kwamba anajua kunao ambao wamejiingiza katika mambo fulani na wamekataana na mafundisho ya mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Antipas. Na mwingine alikuwa anaitwa Balaam. Si mnakumbuka Balaam na Barak? Balaam na Barak, si mmesoma hiyo katika Numbers ya kwamba huyu Balaam alitaka kufundisha Barak kuweka kikwazo mbele ya wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri, wakati huyu mfalme aliposikia vile ushindi unavyokuja na wana wa Israeli, alitaka kuwazuia katika njia zake za nini? Za witchcraft na whatever hiyo maneno, na akamfundisha Barak aje ili awalaani wana wa Israeli. Si mnaona hiyo historia? Sasa kulikuwa na watu katika hili kusanyiko ambao walikuwa wanaishi kama huyu Barak na Balaam, na kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanakaa kama Nikolai na mafundisho yake. Na pia tukasikia mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa nani? Antipas. Antipas, ukisoma historia yake, aliweza kuuliwa katika njia ambayo ilikuwa ni ya kushangaza sana. Antipas, wakati tumesoma kuhusu huyu Nero na Diocletian Empire, walikuwa na mateso ya aina nyingi sana ambayo walikuwa wanatesa Wamasihi. Baba wetu wapee sifa ya kwamba mtu alikuwa anafungwa hivi, unafungwa pande hii na unafungwa pande hii, na hiyo kamba inawekwa kwa rora. Rora sasa inaanza kuvurutwa, vile inakuvuruta inaenda ikikukaza ikikukaza mpaka hizi joints zinaweza zinang'oka kwa mwili, na huo ni uchungu mkali sana ya kwamba umevutwa. Ni he mundu uri wagenyũka haha either guoko kana ukaigua gĩciri haha kana kũgũrũ. Umesikia hiyo kiruga ya kwamba ushawahi sikia ya kwamba umepata dislocation. Sasa umefungwa mikono na miguu, umevutwa mpaka umevutwa, mikono inafika kule kwa dirisha. Hiyo ilikuwa kifo cha polepole na cha uchungu sana. Huyu Antipas naye kwa sababu alikuwa na aina nyingi sana za kuua Wamasihi, walikuwa wametengeneza aina ya ng'ombe ambayo ilikuwa ni ya steel. Sasa walipotengeneza ilikuwa ni ya mateso tu, ng'ombe ya mabati. Ng'ombe hiyo ya mabati sasa unawekwa ndani, alafu chini yake kuna washo wa moto. Unafikiria hiyo moto itafanya nini? Shalom. Unafikiria hiyo moto itafanya nini? Si itakuchoma wewe? Nitawaigĩrĩirwo rũgĩo-inĩ hakio mwaki. Itafanyika nini? Si utachomeka? Na inasemekana hii historia inasema hivi, wewe ukiwa hiyo ndani ya hiyo ng'ombe ambayo wametengeneza ya mateso, wakati unapiga mayowe, hiyo sauti ilikuwa ni inatoa ya ng'ombe kama anamuu. Nimuigua ng'ombe ikiaria mo, na wewe unapiga du, vile unapiga duru nayo inatoa sauti ni kama ya ng'ombe. Hivyo ndivyo Antipas aliweza kufa kwa ajili ya Masihi. Baba wetu apewe sifa. Katika kusanyiko lingine ambalo ni la nne, nataka tuende zote mpaka 8, mpaka 7. Hii ni 1 2 3 4. Ni kusanyiko gani?
Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Elohim, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ehe.
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii wa kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno vya mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Haya, baba wetu wapee sifa. Tumesikia kusanyiko lingine ambalo ni la nne ambayo inaitwa Thiatira. Naye anaambiwa ya kwamba najua imani yako, lakini kuna jambo moja ambalo unafanya kinyume, ya kwamba umeachilia ule mwanamke ambaye anaitwa Jezebel. Jezebeli mnajua, mnakumbuka alikuwa ni nani? Jezebeli alikuwa mke wa Ahab. Ahab alikuwa amefanya nini? Ni king. Si alikuwa ni king ambaye alikuwa anataka kufanya nini? Kuchukua shamba ya Naboth. Sasa huyu Jezebel, na nasikiaga sijui watu siku hizi wakiitana sijui daughter of Jezebel sijui nini nini, hiyo mafundisho yote ambayo Jezebel alikuwa anafundisha. Hebu soma katika First Kings 16:3 haraka haraka, hiyo ni by the way. First Kings 16:3 tuone 31, tuone Jezebel alikuwa anafundisha namna gani haya mafundisho yake. First Kings chapter 16 verse 31.
31 inasema, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Sasa tunaona Jezebeli alikuwa anaitumikia Baali na kuzitumiki, na pia tunaona characters zingine za Jezebel zilikuwa ni za ukahaba. Huu ukahaba aliwafundisha sana wana wa Israeli kwa sababu alikuwa ni queen, mumeo akiwa ni king, si ni kweli? Kwa hivyo alitumia hiyo cheo chake kuwafundisha wana wa Israeli matendo ambayo ni mabaya. Na pia utaona ya kwamba katika karakta zake za mavazi, ya kwamba wakati alipouliwa na kusukumwa chini ya ukuta, mbwa waliweza kumla nyama za mwili wote, lakini kuna sehemu ambazo walibakisha. Shalom kamushongire, walibakisha nini? Kucha na pati za midomo ambazo walikuwa wamepakapaka rangi. Ndio kana huko ni muhakaga rangi. Hiyo ni mafundisho ambayo alikuwa amefundishwa na nani? Na huyu mke Jezebel. Katika nisomee tena na nataka ukimbie sana. Katika Second Kings 9:22. Kimbia sana hapo kwa sababu hiyo haiko katika, ni kuangalia vile Jezebel alikuwa anafundisha. Second Kings chapter 9 verse 22.
Ikawa Yoramu alipomuoa Yehu akasema, Je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani, maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi?
Sasa unasikia vile mambo ambayo alikuwa anafanya.
Alikuwa na uchawi na alikuwa na nini? Uzinzi ama ukahaba. Hayo ndiyo mambo ambayo yalipatikana katika hili kusanyiko ambayo ni la Thiatira. Baba wetu apewe sifa. Tuingie tukimbie sasa katika hilo kusanyiko lingine, katika mstari huo wa chapter 3 sasa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Elohim na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Elohim wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo, hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Haya, hapo tunaona kusanyiko ingine ambayo linaitwa ni la Sardis, ambayo ilikuwa inasema that which is left. Na hii Sardis tunaona sifa zake zingine ya kwamba kuna hao wengine ambao hawakuwa wamechafua mavazi yao, si ni kweli? Nao wamekuwa promised ya kwamba watavishwa mavazi meupe. Baba wetu apewe sifa. Kusanyiko lingine ni kanisa la Philadelphia katika chapter 7.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Elohim wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Elohim wangu na jina la mji wa Elohim wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Elohim wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Baba wetu apewe sifa. Hapa tunasikia kusanyiko lingine ambalo linaitwa la Philadelphia. Philadelphia ilikuwa inasema ni brotherly love. Katika nyakati za mateso, kwa sababu kanisa linazidi kuteswa, kulipatikana nyakati ambapo waliweza kuteswa sana na wakaweza kuuawa sana. Na katika nchi ya Spain kuliweza kuwa na queen fulani ambaye alikuwa anaitwa nani? Isabella. Isabella aliweza kuwatesa sana wana wa Israeli, na ikawa sasa kuna mlango ambao umefunguka. Baba wetu apewe sifa. Kukawa mmewahi kusoma katika history ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Christopher Columbus. Shalom teens na youth. Mmesoma kuhusu Christopher Columbus. Huyu aliweza kuenda katika voyage, na hizi voyage zake zikampeleka nchi za Marekani na kwingine, na akaweza kudiscover nchi ya Marekani. Baba wetu apewe sifa. Na ikaweza kuonekana ya kwamba katika hiyo nchi kuna pepo ambazo zinavuma Msimu labda ni msimu huu wa pili, nao wanatengeneza mashua zao. Sisi tulifundishwa asubuhi vile meli za kitambo zilikuwa zinaendeshwa. Ilikuwa inafungwa kitambaa namna hii. Sasa hii kitambaa itatega upepo na kupeleka hiyo mashua mpaka pahali ambapo huo upepo unaelekea katika huo msimu. Na ikaonekana ya kwamba katika msimu fulani pepo ambazo zinatoka katika nchi ya Europe zinasukuma mpaka nchi ya Amerika. Na Amerika imekuwa discovered. Na kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa William Penn. Sasa William Penn akawakaribisha hawa ambao walikuwa wanatorokea Baba wetu apewe sifa. Haya, kama ndiganirie ndeika. Akaweza kufanya nini? Kuwakaribisha. Katika hii ni katika Ufunuo 12. Si tunasikia vile kanisa liliteswa na Damathia likaweza kutorokea wapi? Nyikani. Si ni kweli? Hii ndio ulikuwa msimu wa kanisa kutorokea katika nchi ya nyikani ambayo ni Philadelphia, na wakati walipofika kule wakapata nchi ambayo iko na uhuru na iko spacious, na pia hakuna shida ya kuabu. Kama vile tulikuwa tumesoma katika verse 7 na 8, umesoma namna gani? Nirudilie hapo 7 and 8.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye,
Ndio. Sasa kuna funguo ambaye akifungua hakuna afunga.
naye afunga wala hapana afunguaye.
Sasa kukawa na mlango ambao aliyefungua hakuna awezaye kuufu. Baba wetu apewe sifa. Mnaona huu mlango? Sasa tunaenda katika kusanyiko la saba ambalo linaitwa namna gani? Laodikia. Baba wetu apewe sifa. Soma hapo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Elohim.
Sio.
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kwa kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Sasa tunasikia kuna roho anaambia makanisa, na haya, huu ujumbe unapewa, unasikia malaika wa kanisa la saba, malaika wa kanisa la tano, malaika wa kanisa la pili. Si hivyo ndivyo tumeendelea tukisikia? Sasa huu wa mwisho unaoitwa Laodikia. Laodikia ni majina mawili. Rao ni kusema watu, shalom, na pia disia ni kusema judgment. Hivyo inamaanisha kwamba ni watu na hukumu. Sasa huu msimu ambao ni wa kanisa hilo la Laodikia, ndipo sasa tuko katika hiyo kiwango cha hili kanisa ambalo linaitwa Laodikia. Na hili Laodikia ikaweza kuwa na nafasi kubwa kwa sababu mpaka watu wa mataifa wameingia. Haya makanisa mengine mengi ulikuwa ni kusanyiko ambalo lilikuwa lina wana wa Israeli, lakini hili kwa sababu tuko katika pati ya hii kanisa ambalo linaitwa Laodikia, imesema namna gani katika mstari huo? Mstari gani ambao umesema ya kwamba afungue mlango aingie?
20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Baba wetu apewe sifa.
Mtu akisikia akisimama mlangoni akibisha, unafanya nini? Shalom. Mtu amesimama mlangoni amebisha, utafanya nini? Huu mlango ni mlango wa upi? Ni mlango wa mawazo yako. Baba yetu apee sifa. Unasikia mahubiri, unasikia mahubiri, unasikia huo ni Masihi ya nabii. Akifungua Masihi ataingia ndani yako na ataweza kushiriki nawe. Baba yetu apee sifa. Haleluya. Baba yetu apee sifa. Nimesoma kama ufupi kwa sababu ni mambo mengi sana sana ambayo hatujasoma, lakini tumefikisha mpaka huu ujumbe wa malaika wa saba kwa ajili ya muda. Na kulikuwa na wimbo ambao umeimbwa na watu ambao wanajiita the what? Melodies. Yes, United Melodies. Sijui kama tunaweza kuwa nao hapa, lakini huo ujumbe huwa wakati nasikia huo wimbo ambao wanaimba, huwa nilikuwa nataka sana kusoma haya maneno nikiwa kijana. Alafu nikasikia United Melodies wameimba huo wimbo na nikashangaa sana, kwani walikuwa katika mawazo yangu nikiwa kijana, ambao unafundisha kuhusu haya makanisa saba, yeye ashindaye. Na huwa naupenda sana kwa sababu ya beats, rhythm na message. Ukiusikiliza utasikia kweli umetulia na umejifundisha mambo mengi katika hiyo Ufunuo chapter 2 na chapter 3. Baba wetu apee sifa. Baba wetu akitujalia tutaenda katika chapter 4, 5 and 6 wakati tutapata nafasi tena, na atudumishe katika imani ili tuweze kushiriki pamoja na Masihi katika hapo. Tumeambiwa ya kwamba kuna wao watakaoruhusiwa kuingia katika mti wa uzima, katika bustani ya mti wa uzima. Baba wetu apee sifa. I like it kwa sababu hiyo ndio nafasi ambayo mimi huwa naomba na nashukuru kwa hiyo time. Thank you.
Baba wetu aweze kupata sifa. Hiyo mambo tumeweza kusoma, pengine umezoea kuisikia, lakini najua Baba Muhia ameweza kufundisha kama ni skeleton. Kuna mengi ambayo tulikuwa tunaambiwa tukiwa shuleni ya kwamba ati mwalimu huwa anapeana.